William Mbogo, ni mlezi wa tawi la Yanga mkoa wa Katavi. Basi sisi kama wanachama na wapenzi wa Yanga tukiongozwa na mimi mlezi na mwenyekiti wetu tumeamua kumletea bibi zawadi wa mbuzi kwa sababu alitabiri vizuri na akatuombea mazuri wana Yanga. Kwa hiyo hapa tumemkabidhi mbuzi apate kitoweo, ashangilie ushindi kwa kuifunga Simba, na ndio furaha yetu sisi wana Yanga kweli. Kwa hiyo tunashukuru sana bibi, uendelee kutuombea na tunategemea tarehe 25 huko Kigoma utafanya dua tena na tutawapiga tena wapinzani wetu tuchukue kombe la FA. Asante sana.
Asante sana. Isa Basanza ambaye ni mwenyekiti wa tawi la Yanga mkoa wa Katavi. Kwa kweli mimi kama mwenyekiti nimefurahi sana tukio alilofanya mlezi wetu. Kama jinsi alivyoahidi akamletea jezi naona amelivaa na bibi amependeza. Akaona kwamba haitoshi, akasema hapana, itakuwa ni vyema angalau basi twende viongozi wa Yanga tukaungane pamoja na bibi ili kwa ajili ya kumletea zawadi yake hiyo ya mbuzi. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi nakushukuru sana kwa kitendo ulichokifanya hiki. Yanga oye!
Mimi naitwa Bibi Ima, Malkia wa Yanga. Kitu cha kwanza nawapa pongezi wachezaji wetu, nawapa pongezi sana kwa kuwa wamenipa zawadi. Mwezi huu wa sita nimetimiza miaka 77. Wamenipa zawadi kubwa sana.
Naam.
Ninawaombea wasiwe waoga, Tanganyika waende kifua mbele, Kigoma huko sisi tuko nyuma yao wazee.
Kigoma. Ndio.
Sio wazee tu, na wana Yanga wote Tanzania nzima tuko nyuma yao, tunawaamini. Ni kikosi chetu cha dhahabu, Ni kikosi chetu cha miavuli hicho, makamanda wetu wa mstari wa mbele wasiogope.
Naam.
La pili, nawashukuru wanayanga wenzangu wote, itifaki inazingatiwa kwa kuniletea zawadi hii. Mwenyezi Mungu awajalie, tushikamane. Tanganyika njia iko wazi, tumeshatangulia. Jana tumewakata ngebe, walikuwa natutukana mafuruti. Nimsikia mmoja juzi anasema sio wanayanga mafuruti. Sasa ye uvuvuzela wake, ye ndio uvuvuzela wake tumemkata ngebe jana. Hilo Moja tu chali kwa Yanga hii.
Moja tu. Chali, naam.
Waje Kigoma watakuta moto unawaka. Watakimbia kutoka uwanja wa Tanganyika baada ya kupanda train station pale, Watatumbukia Tanganyika, wanaenda wanaogelea mpaka Karemii.
Jina naitwa Gilbert Kaswiza. Kwanza niseme tunakushukuru ndugu mlezi kwa hiki ambacho umekifanya. Tunaamini kuna wapenzi wengi ambao wapo mkoa wetu wa Katavi ila wanashindwa kujitoa kama mzee wetu anavyojitoa. Na hizi tunasema ni fulani burudani. Unaacha kazi zako nyingi kuja kukaa na sisi vijana wako kama tawi kutushauri hili na lile. Kwa kweli kimsingi niseme kama katibu wa tawi mkoa tunakushukuru sana. Kwa hiyo tunaomba uendelee kutulea na kutupa ushauri mbalimbali. Wenzetu walikuja wakiamini wao wana timu nzuri sana kuliko sisi, lakini tumeonyesha kwamba sisi ni wakubwa kuliko wao.
Kwa majina naitwa Hassan Nyembo almaarufu kama The Sultan. Mimi msemaji na afisa hamasa wa tawi la Yanga African mkoa wa Katavi, lakini nimshukuru sana bibi yetu Malkia wa Yanga mkoa wa Katavi. Amekuwa akibashiri mazuri sana kwa ajili ya klabu yetu kuanzia ile mechi ya tarehe 8 ikaahirishwa, lakini pia mechi ya jana tumeshuhudia. Mwenyezi Mungu ambariki, ampe maisha marefu, ampe afya tele, na ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Kigoma tutakuwa naye. Sisi kwa wana Kigoma ni chachu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Nimshukuru mlezi wetu Mzee Mbogo, Mheshimiwa Diwani, kwa namna ambavyo amekuwa akijitoa kwa ajili ya kulea tawi letu hili. Tunaamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, lakini pia aendelee kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Tunawaambia wanachama wa Yanga watembee kifua mbele, mashabiki wala wasio na wasiwasi. Gari limewaka sasa, kila tunayemkuta mbele sisi tunakanyaga.